Mwendelezo wa ligi kuu baada ya Simba na Yanga kucheza michuano ya kimataifa, Young Africans wakilishi wa klabu bingwa Afrika na Simba Sports Club katika kombe la shirikisho. Sasa wanarudi nyumbani kuendeleza na mwenendo wa ligi kuu ambapo Simba Sports Club wanacheza na timu ya Ken Gold, lakini Young Africans watakuwa dimbani dhidi ya Mashujaa kutoka Kigoma. Kwa hiyo moja kwa moja hapo naenda kuona kwamba baada ya Yanga kupoteza katika michezo mitatu, wamepoteza michezo miwili, wamepata ushindi mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo. Kwa hiyo bado wanahitaji kupata mwendelezo zaidi kuendelea kupambania lile kombe lao. Ukiangalia sasa hivi wana alama zao 27 na Simba alama 28. Kwa hiyo kwa michezo iliyobakia lazima watafute ile nafasi yao sasa ya kukaa kileleni zaidi. Kwa hiyo Simba Sports Club dhidi ya Ken Gold nao wanacheza mechi hiyo ambayo inaenda kupigwa katika uwanja wa KMC pale Dar es Salaam. Moja kwa moja unaiona Simba inakwenda sasa kuhakikisha kwamba wao wanataka kombe msimu huu na wao wamejiandaa kwamba wanahitaji kitu kwenye msimu huu. Lakini Ken Gold ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza vizuri sana, lakini makosa yao madogo madogo ambayo wanayafanya kwenye defense yao ndio ambayo yanawagharimu na ndio maana wanakuwa kule chini mwishoni kabisa mwamkia kuwa na alama 6. Ukiangalia mechi ya mwisho wamefungwa mabao 3-2. Wao walikuwa wamecheza mechi vizuri, wameongoza 2-0, wenzao wametoka nyuma. Makosa yao wenyewe wamesababisha penalti mbili ambazo zimeenda kuadhibu, mwisho wa siku wakapoteza mchezo.